NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mkutano huu bwana tumeuita kwa ajili ya kushirikisha wadau tofauti tofauti wanaoshughulika na masuala ya bahari. Kama mnavyofahamu, bahari ina matumizi mengi sana. Kuna uvuvi ambao ndio watu wengi wanaojua, lakini vile vile kuna masuala ya mafuta na gesi, kuna masuala ya madini, kuna masuala ya usafiri wa baharini. Sasa kilichoonekana ni kwamba katika nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine nyingi, kama sio zote, ni kwamba hizi sekta tofauti kila moja inakuwa inafanya kazi kivyake vyake. Kwa hivyo tumeitisha huu mkutano wa hili jukwaa ili tuweze kuwakusanya washiriki wote wanaoshughulika na masuala ya bahari, wakae wazungumze changamoto na kuweza kusaidiana mawazo jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata manufaa kutokana na bahari, lakini wakati huo huo tunaendelea kuhifadhi bahari yetu vile ambavyo inatakiwa.
Mkutano huu una umuhimu sana kwa serikali kwa sababu sote tunafahamu bahari na pwani yake ni kiungo muhimu sana cha ukuaji wa uchumi wa nchi, sio Tanzania tu, nchi zozote duniani. Kwa kuwa na mkutano huu ambao tunakwenda kubadilishana uzoefu, tunakwenda kupata uzoefu mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, ambapo sasa tunakwenda kuanzisha jukwaa hili muhimu, tukiamini kwamba sasa tunakwenda kuiangalia bahari kama kitovu cha uchumi.
Tumebarikiwa kuwa na rasilimali muhimu sana, rasilimali ya bahari pamoja na ukanda mzima wa pwani. Bahari yetu ni kubwa, eneo la tunalolimiliki kama nchi zaidi ya kilomita za mraba 200,000, na hata urefu wa ukanda wa pwani kuanzia Tanga mpaka Mtwara unazidi kilomita 1000 na. Sasa rasilimali hii ya pwani na bahari, kwa bahati mbaya hatujaitumia vile inavyotakikana. Ni eneo bado bichi na halijatumika ipasavyo. Eneo hili linasukuma na kuwezesha sekta mbalimbali kuanzia utalii, usafirishaji, ufunaji, uvuvi, na pia sekta hii inasaidia sana katika kuweka hali ya hewa sawa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.